Kuweza kuchangia damu. Damu ninayotoa hapa inakwenda kuwasaidia Watanzania wengine ambao wana uhitaji wako mahospitalini. Na mimi ninao furaha kubwa kwamba hii ni kampeni yetu Simba Sports Club, na tunawajibika kama Simba kuibeba kampeni hii kuhakikisha kwamba wanasimba wengi wanashiriki kuchangia damu. Na tungependa ama tunataka kuona jambo hili linakuwa ni jambo endelevu na inakuwa ni jambo ambalo linafanyika nchi nzima. Kwa hiyo wanasimba kwenye matawi yetu tunawajibika kwenda kuchangia damu kwenye hospitali iliyo karibu nasi. Wanasimba wa kimkoa tunawajibika kujikusanya kwa umoja wetu wa mkoa na kwenda kuchangia damu kwenye hospitali ya mkoa. Tunachokifanya kina baraka kubwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunakwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo inawezekana leo ndio siku ya kitaifa ya kuchangia damu wa Simba Sports, lakini kama mmeshindwa kufanya leo, basi fanyeni kesho, fanyeni kesho kutwa, mpaka tunafika kwenye Simba Day, kila mwana Simba awe ameshiriki kwenye zoezi la kuchangia damu. Lakini haina complication yoyote. Unajua kuna wengine wanapeana fikra potofu ya kwamba ukienda unaulizwa maswali, ukienda unapimwa sijui vipimo vya afya, sijui ukienda unafanyaje, damu yako ikiwa chafu inatupwa. Ziko misconceptions nyingi kuhusiana na zoezi la kuchangia damu. Ukifika unapima uzito, ukitoka hapo unakwenda kupimwa wingi wa damu. Kuna wengine wanasema unaweza ukatoa damu ukapata kizunguzungu. Hapana, unapimwa wingi wa damu, wanaangalia je, damu yako inatosha au una damu ndogo kama kunguru. Wakijiridhisha kwamba damu yako inatosha, unakwenda kuanza vipimo. Unapima vipimo, lakini majibu haupewi hapa. Majibu unakuja kupewa wiki mbili baadaye, tena ukitaka mwenyewe kuyafata kwenye ofisi za Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Ukikidhi vigezo vyote hivyo, ndio unakwenda kuchangia damu. Kwa hiyo hakuna ugumu wowote. Na mimi nikwambie, nimekuja kutoa damu hapa lakini sijala tangu asubuhi. Yeah. Na natoa damu hapa najisikia niko vizuri tu. Lakini kama itoshi, nimepewa biskuti na juisi, nimekunywa kidogo kwa ajili ya kuweka mwili sawa sawa na kuja nimechangia. Kwa hiyo zile dhana nyingi ambazo tumejivisha kuhusiana na kuchangia damu, hebu tuziondoe na badala yake tuwe very positive kuchangia damu kwa maslahi ya Watanzania wenzetu. Lakini yote kwa yote, sisi kama wanasimba wenye nchi hii, tayari
Tayari.
chupa nyingine
Moja tu inatosha.
Msemaji, unataka kutoa zaidi ya chupa moja?
siwezi kuchangia mbili.
Hawezi.
Mimi itasaidia watu watatu.
Asante na hongera.
Unajua ukivaa jezi mpya ya Simba inakuongeza damu.
Kwa hiyo na damu nyingi.
Kwa hiyo unaweza ukajaza vichupa hata 6.
Kwa natamani kuendelea kutoa.
Natamani niendelee kutoa.
Una overdose msemaji.
Hapana, hii jezi inaongeza damu. Automatic inaongeza damu, ina regulate sukari inaweka sawa mapigo ya moyo na inaboresha afya ya akili, yani unakuwa na akili ya kutosha. Jezi mpya ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nilikuja hapa nikiwa nimedhamiria kuja kuchangia damu za kutosha. Bahati mbaya wanasema chupa moja inatosha, lakini kwa damu niliyokuwa nayo ambayo imetokana na uzalisho wa chembe hai ya jezi yetu hii, nilikuwa naweza kutoa hata chupa 6.
Basi hapo msemaji, uvumilie vumilie miezi mingine mitatu ikipita uje utoe.
Ya kwanza mimi kila mwaka lazima nitoe kwenye Simba Day, lakini pale inapohitajika, tunapokuwa na tukio lolote huwa natoa. Kwa hiyo kwa mwaka mara moja lazima kwa ajili ya Simba Day, lakini huwa inaweza ikajitokeza mara nyingine nikatoa tena. Na hii ningependa iwe ni tabia ya kila Mtanzania. Unajua ukiangalia kiuhalisia, wagonjwa na wazima, wazima ni wengi zaidi kuliko wagonjwa. Kwa maana sisi wazima tukijitolea damu kila mmoja, tunaweza kabisa kukidhi mahitaji ya wagonjwa ambao wako hospitali.
Msemaji, leo tunazungumzia ni Septemba 2 na Simba imekuwa inafanya hivi mara kadhaa sana kurejesha kwa jamii. Pengine Hadi kufikia Septemba 10 huenda tukashuhudia matokeo makubwa sana kwa Simba.
Umesema?
Leo ni Septemba 2, kuelekea Septemba 8 zimesalia siku chache sana. Na Simba mara kadhaa huwa mnarudisha kwa jamii. Huenda tukashuhudia matukio makubwa sana hadi kufika Septemba 10.
Ya, kuchangia damu hii ni kawaida yetu kwenye wiki ya Simba, lakini tunakwenda vile vile kuwaona watoto yatima, tunakwenda kuwaona wajane na wazee, tunakwenda kuona watu wasiojiweza, wote hao tunawafikia, tunagusa maisha yao. Uzuri tuko na Mo Dewji Foundation ambaye amekuwa akidili na watu wenye uhitaji wa makundi mbalimbali. Na kwenye wiki ya Simba hii tunashirikiana kikamilifu na Mo Dewji Foundation kwa ajili ya kuwafikia watu wenye mahitaji mbalimbali, kutatua changamoto zao za muda mrefu na changamoto za muda mfupi, ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anajivunia kuwa Mtanzania na anapata sababu na furaha ya kuishi kuwa Tanzania. Mama we, waandishi nilijua tu lazima mwaribu. Msichanganye damu yangu na juisi. Msichanganye damu yangu na juisi tafadhali.
Utatoa nyingine semaji, si ipo nyingi.
Tatoa. Hiyo chupa moja hiyo mtaalam inasaidia watu wangapi?
Watatu. Chupa moja ina uwezo wa kusaidia watu watatu kwa sababu inaenda kutengenezwa mazao ya aina tatu. Inaweza kutengeneza
Pata elimu, pata elimu, pata elimu, pata elimu.
chembe sahani pamoja na plasma mgando, ambazo hizo zinaweza kusaidia watu watatu kulingana na mahitaji yao. Kwa mfano, chembe sahani inaweza ikatumika kwa wagonjwa ambao ni wa kansa, lakini plasma inaweza ikatumika kwa wagonjwa ambao wametokwa na damu nyingi sana, kwa hiyo wanaongezewa hiyo plasma. Chembe hai nyekundu inaweza ikatumika kwa mgonjwa yoyote yule, ikiwa mhanga wa ajali ambayo ana uhitaji wa damu. Kwa hiyo chupa moja ya damu ni nyingi sana kwetu sisi na kwa wagonjwa ambao ni wahitaji wa damu.
Kwa hiyo chupa moja ambayo nimetoa hapa hii leo inakwenda kuwasaidia Watanzania watatu ambao wana magonjwa tofauti tofauti, ikiwemo saratani, waliopata ajali na wengine wa kitaalamu. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani binafsi nimefanya jambo jema, na tunafanya haya kwa ajili ya kuitafutia klabu yetu ya Simba baraka, kwa ajili ya kuitafutia klabu yetu ya Simba ulinzi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya ni matendo yampendezayo Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ukimfurahisha na yeye anakufurahisha. Yes, hii ni sadaka, hii ni thawabu tunaitoa kwa ajili ya Watanzania wenzetu, na anayekwenda kunufaika na hii damu wala hatumjui, lakini ili mradi ni Mtanzania mwenzetu, sisi ndiyo faraja yetu.
Bila shaka msemaji, sadaka hii inahitajika sana msimu huu ili muendelee kufanya vizuri kwenye michuano ambayo ipo mbele yenu.
Bwana,
Huwezi kufanya chochote kizuri katika hii dunia bila baraka za Mwenyezi Mungu ama rehma za Mwenyezi Mungu. Sasa rehma za Mwenyezi Mungu, baraka za Mwenyezi Mungu unazipataje bila kumfurahisha Mwenyezi Mungu mwenyewe? Na ukiangalia Simba safari hii tumedhamiria kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani, kwenye michuano ya kimataifa. Tunahitaji baraka ya Mwenyezi Mungu, tunahitaji Mwenyezi Mungu aamue kutusaidia. Sasa hawezi kuamua hivi hivi bila sisi kuonesha juhudi. Ndio maana tuko hapa kuchangia damu. Lakini furaha kubwa tuliyokuwa nayo Simba Sports ni kuhakikisha na kuona ya kwamba Watanzania wenzetu wanapata faraja, Watanzania wenzetu wanapata damu kutoka kwetu sisi wana Simba Sports Club. Ndio jambo ambalo linatufariji kweli kweli.
tukuache upumzike semaji kidogo eh?
Tuendelee.
Ahmed, uchangaji wa damu na mazoezi yote ya kijamii imekuwa ni mara kwa mara rejea Simba. Ipi azma ya Simba katika kuhakikisha kuwa haya ambayo mlirithishwa katika vizazi vilivyotoka mnarithisha kwenye uzazi wa sasa na mtaendelea kurithisha katika vizazi vinavyofuata?
Matukio ya kijamii ambayo tumekuwa tukiyafanya yana maana kubwa sana. Lengo kubwa ni kujikurubisha kwa jamii. Ingekuwa hii damu inakuwa labeled Kwamba hii damu imechangiwa na mtu wa Simba, alafu siku mgonjwa anawekewa, anaambiwa bwana, hii damu imetoka kwa mtu wa Simba. Alafu imagine huyo mtu ni shabiki wa stendi ya Shinyanga, unadhani angeanza kuifikiria namna gani Simba Sports Club? Au tufanye huyo mtu apendi mpira, alafu anaambia bwana, hii damu umechangiwa na watu wa Simba, unadhani angeishukuru Simba na angeipenda Simba kwa namna gani? Kwa hiyo tunachokifanya hapa sisi ni kuipa jamii yetu tabasamu, ni kuokoa maisha ya watu, ni kumfanya kila Mtanzania asipate tabu. Damu ingekuwa inauzwa, mimi nisingekuja kuchangia damu. Ningesema tu serikali iende kanunue damu Ujerumani waje wapi wa Tanzania. Serikali itoe hela iwekeze ikachukue damu ije wapi wa Tanzania, kwa kuwa ni jukumu lao kuwahudumia Watanzania. Lakini damu haiuzwi. Wazungu na utaalamu wao wote wametengeneza kila kitu, maroboti manini na nini, lakini kutengeneza damu wameshindwa. Sasa tunafanyaje? Ina maana yake ni kwamba tunalazimika sisi tutoe damu yetu ili tuwape wenzetu waweze kuishi. Kuna mfano mmoja mimi napenda sana kuutumia. Ujerumani, kuna club moja inaitwa Union Berlin. Kuna mwaka mmoja ile klabu ilikuwa inataka kupanda daraja, lakini hela hawana. Ujerumani ukichangia damu unalipwa, kwa sababu watu wa kule wazungu kiujumla hawana ule moyo wa kijamaa ya kwamba mimi simuona nimetoa damu hapa, anaenda kusaidiwa simjui, lakini I'm very proud kwa sababu anaenda kusaidiwa ni Mtanzania mwenzangu. Sasa wenzetu wa huko hayuko tayari kwenda tu kutoa damu ambayo hajui inaenda kupewa nani. Hayo ndo maisha ya kibepari, ni tofauti na maisha. Kwa hiyo inabidi walipwe ili waweze kuchangia damu. Sasa ile klabu ilikuwa ina struggle kupata hela ya kwenda kulipia leseni waweze kushiriki ligi. Walichokifanya mashabiki wa timu hiyo, wakaenda kuuza damu ili wapate fedha. Kila shabiki akiuza damu, hela anayopewa anakwenda kuichangia klabu yake, klabu ile ikapata leseni, wakaenda kushiriki. Kwa hiyo uweze kuona nguvu ya kuchangia damu. Sasa sisi hatuchangii tupate fedha, sisi tunachangia kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wana uhitaji mkubwa kweli kweli. Ukienda Muhimbili hivi sasa, ukienda Mana, ukienda Temeke, unakuta watu wanahangaika kweli kweli kuchangia damu. Na kuna faida moja niwaambie, kama wewe ni mchangiaji wa damu, ukiwa na hii kadi ukaumwa ama ndugu yako akaumwa, ukaenda na hii kadi hospitali, ndugu yako anapata damu.
Hiyo umekuja nayo semaje, umekuta kwa
Si ndio hivyo mtaalamu?
Mahali kokote Tanzania yote ile, ukiwa na hii kadi ya mchangiaji damu, manake wewe tayari umeshakuwa mwanachama wa mpango wa taifa wa damu salama.
Una lipi la
Kwa hiyo ukiwa na uhitaji ama ndugu yako anaweza kusaidika kutumia hiyo kadi. Na ndio maana tunahamasisha watu wachangie damu kwa hiari, kuwezesha mpango wa taifa wa damu salama kuwa na akiba ya kutosha ya damu, lakini pia kujiwekea akiba wewe mwenyewe ama ndugu yako atakapokuwa ni mhitaji wa damu.
Utanijibu swali kwa kuangalia huku. Kuna nadharia ambayo ipo mtaani. Wengi wanaamini ya kuwa unapochangia damu unapungukiwa, na wapo ambao wanaamini kwamba unapochangia damu inakuhitaji kila mara uweze kutoa damu. Hili limekaa vipi?
Asante, hiyo ni nadharia ambayo tuseme ni potofu. Mtu damu inaishi kwa siku 90 mpaka 120. Kwa hiyo uchangie ama usichangie, inatengenezwa, inakuwa, inatoka kwa njia ya jasho, inaweza ikatoka. Kwa hiyo mtu yoyote ukichangia leo, baada ya miezi mitatu kama ni mwanaume unaweza ukachangia tena. Mwanamke anachangia baada ya miezi 4, lakini sasa ni hiari yake kuchangia. Aidha awe anachangia kila baada ya miezi 3 au 4, au anaweza akajiwekea utaratibu wake, mimi nitakuwa nachangia mara moja kwa mwaka au mara mbili, na kusiwe na changamoto yoyote.
Aha.
Oh, in!